Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story na muhusu Diamond Platnumz, Hamisa pamoja na yule mwanamke mpya ambaye Diamond Platnumz alimposti juzi ambaye anakwenda kwa jina la Patricia. Sasa tulikuwa wengi tunajiuliza ni sababu gani ambayo ilipelekea Diamond akaposti ile picha ya yule dada, lakini je, ni sababu gani ambayo ilipelekea Diamond akafuta? Na kwenye kufuta story nyingi tulifahamishwa itakuwa P-Funk alimind Diamond, anakuwa kama vile anamshushia heshima kwa binti yake, anampostije, unaona? Sasa kuna chanzo cha habari ambacho kimetuletea taarifa na kuambia iliyo nzito nzito kutoka ndani, na mambo ni mazito kiukweli. Mimi mwenyewe nilivyoona hii taarifa nikasema mbona mambo ni mengi, lakini ndo vile siku zote muda hautoshi. Kumbe bwana Diamond Platnumz na Patricia si kwamba tu kama vile ambavyo watu walidhani kwamba eti hawafahamiani aliamua kuposti ile picha. Hapana, ile comment ya director Kenny ilikuwa iko sahihi kabisa kusema kwamba shemu wake kumbe yule ni shemeji yao kweli, kwa mujibu wa mtoa taarifa, mtoa habari anavyotuambia, yule ni shemeji yao kabisa, kwa sababu ni mwanamke wa Chibu 100% na ndio main kwa sasa, na mahusiano yao yana miezi miwili. Umeona eh? Kwa mahusiano yao yana miezi miwili toka walipoanza mahusiano, lakini Diamond alimkosea bidada, kwa bidada akaamua kumfanyia vimbwanga, kumnunia. Baada ya kumnunia ndo Chibu akaposti ile picha pale ili kumwomba msamaha. Umenielewa? Kwa kumbe ile mikono, ndio maana mimi nilikuwa najiuliza Diamond ameposti picha ameweka mikono ya kushukuru, sijui kama kuomba, kumbe mwenzenu alikuwa anaomba msamaha kwamba kukuaminisha umma kwamba ninakupenda, ninakuposti. Unajua tukienda na ukweli, mwanaume kumposti mwanamke katika sehemu ambapo kuna watu wengi wanaona, ujue kabisa huyo mwanaume anajiamini, kwa sababu ni nadra sana mtu kupostiwa. Kama mtu ana watu wengi, waga ni ngumu sana kukuta mwanaume anamposti mwanamke. Yaani ukiona anamposti mwanamke ujue kwamba yule ndo main, na hata kama mpo nyinyi huko sijua nini nini, kaeni mkijua nyie mnajijua tu kabisa nyie ni side chick, lakini main ni yeye aliyepostiwa. Sasa kwa mujibu wa mtoa habari alikuja kuleta taarifa. Chanzo cha habari hii ni The Original East. Alipost Instagram akamwambia, hai kutoka ndani kabisa, Diamond ana date na Patricia karibia miezi miwili sasa. Patricia hataki kuwekwa public mpaka P-Funk akubali. P-Funk hataki kabisa kusikia hayo mambo kwa mtoto wake, so anananiliwa na Diamond secret, yani kimya kimya kwa siri, ingawa ni main kwamba yeye ndiye mhusika mkuu, yani yeye ndiye mmiliki wa Diamond kwa sasa. Akaendelea kusema kwamba sasa juzi Hamisa kwa interview alivoropoka yale mambo sijui kuhusu mimba zilizoharibika, yeye na Diamond wako sawa, hawana tatizo lolote, kumbe ilipangwa. Hamisa akaongea vile, Dai akanuniwa na Patricia, akapewa block ya nguvu kila mahali. Diamond akaamua kumposti, huenda hasira zitatulia. Baba mtu katoa warning, Mama Dangote katoa oda nyimbo za Hamisa zifutwe kwenye playlist ya Wasafi TV na Wasafi Radio. Bado jungu linatokota dada. Akawa ametoa taarifa hivyo akimwambia yule aliyeweza kutufahamisha kwamba iko hivi, Diamond na Patricia ni watu ambao wana date ndani ya miezi miwili sasa, ingawa Patricia hataki kuwekwa public kwa sababu anamjua baba yake, na nimeshakwambia P-Funk sio mara moja mara mbili amekuwa akisema fanya mchezo mwingine ila usilete mchezo na mabinti zake. So unajua yani ni mtu fulani ambaye anawaprotect, anawalinda sana mabinti zake, hapendi upumbavu. Na sio tu yeye, hakuna mzazi ambaye atafurahia kuona mtoto wake anadetiwa na mtu ambaye amekuwa akidate wanawake wengi, mwisho wa siku akishawazalisha anawaacha. Na hata kama ingekuwa tu mtu awazalishi, lakini anadate na huyu anadate na huyu, hakuna baba wa hivyo au mama wa hivyo. Hata ndugu tu huwezi kufurahia fulani anadate na huyu anadate na huyu, mwisho wa siku anamdate ndugu yako. Kwa hiyo ile P-Funk haikumpendeza. Kwa hiyo akawa nasikia mwanzoni alikuwa ajui. Kwa hiyo Patricia alichokifanya akamwambia Simba, usijege kuniposti. Yaani sisi kama tuna mapenzi yetu, tuna mahaba yetu, yawe kimya kimya. Baba hataki kusikia. Kwa hiyo kilichotokea, Diamond akamposti yule bidada. Na ilipelekea nini mpaka Diamond kumposti yule bidada? Kumbe Hamisa kwenda kuongea pale. Hamisa alikuwa anataka suluhu na mama mkwe ili kuonyesha kwamba wamepima DNA ya Dylan, imekutwa mtoto ni wa Simba. Lakini pia hataki Hamisa yale mambo ya chuki chuki, kwa sababu Hamisa na Diamond wako pisi, wanaongea. Kama unakumbuka Diamond mwenyewe alikiri kwamba sasa hivi hana chuki na wazazi wenzie kama vile unavyoona kwa Zari, mpaka anacheza wimbo wa Jeje. Lakini pia tukaona akasema wako pisi na Tanasha, ingawa kwa Tanasha upisi wa kushinda hata kumuishi mtoto birthday, sidhani kama kuna upisi wa vile. Lakini kwa Hamisa mpaka amekuwa akimshonea nguo, unaona amemshonea suti ya harusi ya Esma, amemshonea suti ambayo alivaa katika usiku I Am Zuchu. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye bado wako peace. Na hata kuna zile video zilitoka wakiwa kwenye gari wakiwa na mtoto wao wanampeleka Kuparipari, umeona? Kwa hiyo wako peace. Kwa hiyo kumbe kile kitendo cha Hamisa kusema kwamba yuko sawa na Diamond na hawana tatizo, na juzi kati tu Diamond alikuwa na chat na Hamisa akamtumia namba mama yake Hamisa amtafute mama Dangote mwenyewe, yule bidada akaona, ambaye ni Patricia, huyo Pati ambaye alipostiwa mtoto wa P-Funk, alivyoona zile kauli za Hamisa nasikia akanuna, yani kwamba ukaribu na Hamisa, kumbe wewe unasema labda kila mtu ana maisha yake, lakini kwa mujibu wa Hamisa anasema kama vile mpo karibu, hapana, mimi siwezi kufanyaje kufurahia. Kwa hiyo mwisho wa siku unaambiwa bidada alivyonuna akamblock Diamond katika sehemu zote ambazo wamekuwa wakitumia kuwasiliana, sijui huko Instagram, sijui WhatsApp, sijui wapi wapi, akamblock. So alivyomblock Diamond akaona sasa hapa nafanyaje, nitumie njia gani ili kuweza kuwa sawa na bidada. Afu ndo unaambiwa sasa hivi ndo maradhi yake, yani ndo mtu ambaye anamkubali kwa sababu ile ni peace peace kweli, unajua. Ndo maana wale director Kenya anamjua, sijui kina Richard Momo, kina Don Fumbo walivyo comment pale, kumbe wanamfahamu ndo shemeji yao. Alichokifanya Diamond, kwa sababu anajua kabisa mwanamke anampenda, lakini amenunishwa na kauli za Hamisa, akaamua kumpost Instagram. Akadhani kwamba itakuwa ni njia sahihi ya Patricia kuweza kumuelewa Diamond na mambo mengine akaendelea, lakini kumbe ndo alikuwa anachochea moto bila yeye kujua. Kilichotokea, Patricia alipigiwa tu simu, unaambiwa na baba yake, akamwambia kinachofanyika unanitafuta binti, unaona. Kwa hiyo sasa alichokifanya Patricia, ikabidi amunblock Diamond Instagram, kwa sababu hata nimefuatilia nimekuta kila mmoja akamfollow mwenzie, akabidi amunblock, alafu akamwambia naomba ufute hiyo picha. Sasa nadhani wale watu ambao mlikuwa mnataka kujua sababu kubwa ya kwa nini posti ilifutwa ni hiyo. Kwa hiyo mdingi ya kufurahia kuona mtoto kapostiwa vile, alafu unajua ile picha ambayo kwa amemposti alikuwa ni kama vile amevaa kinguo fulani, Waswahili wanasemaga kanyera mumo. Zile ni yani, sema hiyo ni nzito, inakuwa ni kanyera mumo nzito, lakini ipo kwenye muundo wa zile swimming costume, zile nguo za kuogelea, nikwambia hivyo utanielewa. Umeona? Kwa hiyo sasa alichokifanya akabidi amtafute Diamond, akamwambia naomba ufute, baba ameona hiyo posti, alafu si unajua mapenzi yao yalikuwa ya kisiri, lakini sasa ndio umeshamgusa na baba. Baba anafurahiaje kuona mtoto amepostiwa? Na sio tu kupostiwa, unadetije na Simba? Simba anaonekana ni mtu fulani ambaye yani kwa namna ambavyo hata nimeona komenti zenu, namna ambavyo mmekuwa mkicomment sana, wengi wenu mnasema Simba ni mtu ambaye anachezea watoto wa watu, na ndio image ambayo imejengeka kwake, kwa sababu ukizingatia alimzalisha Zari akamwacha, Hamisa amemwacha, Tanasha amemwacha, sijui ameshachezea kina Wema Sepetu, sijui kina nani. Ingawa huwa watu wanachezeana, lakini katika jamii inaonekanaga tu mwanaume ndiye anayechezea mtoto wa kike. Unajua kuna wanawake wanawachezea wanaume lakini watu wanasema kwamba yani Diamond anachezea watoto wa watu. Kwa hiyo hakuna mzazi ambaye atafurahia binti yake aendelee kuchezewa na Diamond. Kwa hiyo ndio ikaonekana kwamba P hakufurahia kilichotokea, ndio kumpigia simu binti yake na binti yake kuamua kumunblock Diamond na kuamua kumwambia afute ile picha. Ndio maana jana ile picha ilifutwa. Kwa mujibu wa mtoa habari anasema kumbe Hamisa alivyozungumza yale maneno pale ndio alipelekea yule binti akachukia. Umeona? Lakini mtoa habari anaenda mbali zaidi, anasemaje? Kivumbi kimehamia kwa Hamisa na Mama Dangote. Jungu la Mama Hamisa na Mama Dangote bado linatokota, kwa sababu Mama Dangote bado hajawaridhaa kumsamehe Hamisa. Na mpaka sasa hivi ninachokiona mama yake Hamisa pia ameingilia. Kama umepita katika Insta story ya Mama Hamisa utakuwa umeona kinachoendelea, kwa sababu Mama Hamisa pia ameanza kuposti kwamba kuongea sana kuna mdhalaulisha mtu, kwamba kosa lako ni kuhisi kwamba mimi ni mdhaifu kwako lakini ninakumudu. Kwa hiyo kumbe Mama Hamisa ameona haiwezekani Mama Dangote aendelee kumnyanyasa binti yake, sijui unalazimisha ukoo, sijui nini, kwa hiyo naye anaingilia. Bato imekuwa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo kwa mujibu wa mtoa habari anasema alichokifanya Mama Dangote, eti alienda pale Wasafi FM na Wasafi TV akawaambia wafute katika playlist zao. Playlist ni zile ngoma ambazo labda zinakuwepo zinazopigwa, yani wafute kabisa ngoma za Hamisa Wasafi TV na Wasafi Radio. Kwa hiyo sijasikiliza redio wala kutazama TV, nisiwe muongo kudhihirisha kwamba zimefutwa. Katika hili nitakuwa na mimi inabidi ni tuseme ukweli, kwa sababu chanzo kilichotuletea habari ni chanzo ambacho kimeleta tu taarifa, na ndio maana tunasema inasemekana. Lakini kwa hiyo hapo kusema kwamba Mama Dangote ameenda kuwashurutisha wafute ni story ambazo zinaendelea katika mitandao kwamba alienda pale akawaambia wafute ngoma za Hamisa. Sasa watu wanajiuliza mama ana mamlaka gani mpaka kuingilia tena media wafute ngoma za mtu fulani? Tukumbuke yule ndio final say, yani yule ndio mmiliki wa media, kwa sababu media si ya mtoto wake, na anasemaga yeye akikutaka anakutaka, akisema hakutaki hakuna ambaye atakukubali yoyote yule. Kwa hiyo ukute kuna ukweli au kuna uongo kati yake kwamba ameenda Wasafi Media kuambia wafute ngoma za Hamisa. Hilo pia ni kama vile linakuwa linaleta ukakasi kidogo, lakini kwa kinachoonekana na namna ambavyo Mama Dangote amejibu inawezekana. Lakini au unaonaje? Kwa sababu Mama Dangote alimwambia Hamisa hamtaki kwenye Ukoo wake, asilazimishe ukoo, hataki undugu naye. Kwani unalazimisha ukoo na watu? Na Hamisa inaonekana sasa na yeye amekubali kama mbwai iwe mbwai, kwa sababu amemposti yule mke mwenzie Mama Dangote yule ambaye ni mzazi mwenzake na Uncle Shamte kupitia Insta story yake akiimba wimbo wake mpya wa Jinja Mia ambao ameutoa. Hamisa anaposti kama shabiki tu ambaye ameimba wimbo, lakini watu wanasema katika muda huu ambao alikuwa anahitaji msamaha wa Mama Dangote asingeweza kumposti yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke na Mama Dangote wana bifu bifu kweli, namna ambavyo unaona gaga wanachambaraga kwenye mitandao. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda hautoshi. Wengine wanasema eti Zari na yeye ameamua kufurahia, eti anacheza huko anafurahia kinachomtokea Hamisa. Lakini tukirejea katika mada yetu sasa, kumbe bwana, chanzo cha kufuta ile posti ni Pati mwenyewe, ilibidi amwambie Simba aifute ile posti kutokana na baba yake kutoridhia. Na inavyosemekana kumbe wawili hawa ni wapenzi, wapo kwenye mahaba mazito, ni miezi miwili sasa, na hao kina director Ken sijui kina nani wanamjua shemeji yao, na ndio maana walicomment shemu. Kwa hiyo ni watu ambao wapo katika mahusiano, na unaambiwa yule bidada amekufa ameoza kwa Simba na Simba amekufa ameoza kwa yule bidada, kwa sababu ni watu ambao wanapendana. Nani ambaye asiyetaka kudate na Diamond? Kwa mujibu wa watu wengine wanasemaga eti kwamba kila mtu anataka kudate na Diamond, ingawa sio wote, lakini bidada naye nyota hiyo, kwa sababu kwanza ukiwa na Simba kuna vitu vinaongezeka, utapata ubalozi wa vitu fulani sijui nini. Haya, wacha tuone itakuwaje. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma. Tuendelee tu kunywa mtori, nyama tutazikuta chini. Na kama vipi? Yaani unaambiwa ni hapa ni kuvuta tu popcorn, tunaendelea kutazama li movie. Hakikisha popcorn zako haziishi. Inaonekana hii movie ni ndefu kweli kweli, kwa sababu ndo kumekucha.